Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, Dar es Salaam leo Jumatatu Disemba 15, 2025 imeondoa rasmi maombi namba 289778 mkwaju 2025 yaliyokuwa yamefunguliwa mahakamani hapo na waziri wa zamani Geoffrey Mwambe dhidi ya mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP, mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP na mkuu wa upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam ZCO Dar es Salaam. Mahakama kupitia hakimu mkazi Gwantwa Mwankuga imefikia uamuzi huo kufuatia wakili wa Mwambe Hekima Mwasipu kuwasilisha hoja ya kuondoa maombi hayo mahakamani hapo kutokana na kile alichoeleza kuwa mteja wake tayari ameshapatiwa dhamana tangu Alhamisi Disemba 14, 2025, hoja ambayo haikupingwa na upande wa jamhuri. Akizungumza na wanahabari akiwa mahakamani hapo, wakili Hekima Mwasipu amesema mteja wake amehojiwa kwa makosa mawili, moja linahusu tuhuma za kupanga njama za kutaka kumuua mkuu wa jeshi la polisi na kosa la pili ni la uchochezi kupitia mitandao ya kijamii. Amesema baada ya kupatiwa dhamana hapo jana, leo saa 3 asubuhi yeye na mteja wake waliripoti kituo cha polisi kama walivyotakiwa na kuelekezwa kufika tena kituoni hapo baada ya siku 7 na kwamba upelelezi dhidi yake bado unaendelea. Endelea kufuatilia Force News.
Okay, naitwa Hekima Mwasipu, ni wakili wa Geoffrey Mwambe, na itakumbuka kwamba Mwambe alikamatwa tarehe 7 na askari wa jeshi la polisi, na baada ya kukamatwa akapelekwa kituo cha polisi Mbweni akahojiwa, baadaye akapelekwa kituo cha polisi Kati kwa maana Central ofisi ya ZCO akahojiwa, vile vile akapelekwa kuhifadhiwa kituo cha polisi Kigamboni. Na baada ya kukamatwa kupelekwa kituo cha polisi Kigamboni, nilipata fursa ya kuonana na mteja wangu akiwa kituo cha polisi Kigamboni, tukaongea naye kwa maana haki zake za kupata dhamana, lakini maelezo alichukuliwa bila kuwa na wakili. Sasa baada ya kwenda mimi kituo cha polisi Kigamboni siku ya tarehe 8 jioni, nilipopata fursa kuongea naye yalikuwa ameshapita masaa 24. Ikabidi sasa tulete kesi mahakamani hapa mahakama ya Hakimu Kisutu kuwalazimisha jeshi la polisi ambao wanamshikilia kinyume na sheria aweze kudhaminiwa kwa mujibu wa sheria. Tulifungua maombi hayo ambayo yalipangwa mbele ya Mheshimiwa Gwantwa Mwankuga hapa mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, na maombi hayo leo yalikuwa yanakuja kwa ajili ya kusikilizwa. Leo yalikuwa yanakuja kwa ajili ya kusikilizwa. Lakini kwa bahati nzuri siku ya jana tarehe 14 mida ya saa 3 asubuhi mteja wangu alipata dhamana ya jeshi la polisi. Kwa hiyo alidhaminiwa na jeshi la polisi jana kituo ofisi ya ZCO, na tuhuma kubwa ambazo anatuhumiwa nazo ni mbili. Tuhuma ya kwanza ni njama za kutaka kumuua mkuu wa polisi. Sasa haijulikani mkuu wa polisi ni nani. Kwa hiyo alihojiwa kwa tuhuma hizo. Tuhuma za pili ni tuhuma za uchochezi za kimtandao. Tuhuma za uchochezi za kimtandao. Kwa hiyo amehojiwa kwa tuhuma hizo na jana amedhaminiwa. Kwa hiyo maombi haya leo mahakamani yalikuwa hayana tena nguvu ya kisheria kwa sababu lengo la maombi haya ilikuwa ni kuwalazimisha jeshi la polisi wampe dhamana. Kwa hiyo tumeondoa maombi haya na mteja yuko huru mpaka hivi tunavyozungumza.
Kwa taratibu manake za tuhuma zake kwa mujibu wa polisi wameeleza nini?
Sasa tulienda leo kuripoti saa 3 asubuhi ofisi ya ZCO, tukaongea naye na amesema hivi upelelezi bado unaendelea kwa sababu tuhuma ni nzito, upelelezi bado unaendelea, na amempa siku 7 kuripoti hapo ofisi ya ZCO, kwa maana Jumanne anatakiwa karipoti ofisi ya ZCO mpaka hapo upelelezi ambapo utakamilika. Kama wataona kuna kesi ya msingi watamleta mahakamani, na kama kutakuwa kuna kesi ya msingi basi ataendelea kuwa huru kwa mujibu wa sheria.
Wamefafanua pengine hiyo tuhuma ya kumuua mkuu wa
Hawajafafanua na kwa sababu wanapeleleza. Kwa mujibu wa maelezo yao kwamba wanapeleleza huyo mkuu wa polisi ambaye Geoffrey Mwambe alikuwa anataka kumuua ni nani, hawajui na wenyewe, kwa wanapeleleza, na ndio maana wanasema upelelezi unaendelea. Kwa hiyo siku upelelezi ukikamilika na wakijua ni nani ambaye alikuwa anataka kuuawa na uchochezi upi wa kimtandao, then wataleta kesi mahakamani.
Mteja wako ameshaachiwa tangu jana. Kesi ilikuwa imepangwa leo kwa ajili ya usikilizwaji.
Naam.
Respondents wameapia mahakamani leo?
Wameapia mahakamani na walikuwa na taarifa hizo kwamba mteja wangu amepewa dhamana, kulikuwa kuna haja kuendelea na shauri hilo. Yeah.
Ulikwenda kumuona mteja wako siku ya tarehe 8.
Sahihi.
Unasema wakati unaenda kuona naye saa 20 zilikuwa zimeshapita.
Yes.
Kinyume na matakwa ya sheria kwamba alikuwa amefikishwa mahakamani.
Sahihi.
Lakini wewe umekuja kuleta shauri mahakamani siku 4 baadaye.
Sahihi.
Kwa nini ulichukua muda wote huo? Kwa nini ilikuwa siku moja au siku mbili?
Nilichukua muda huo ili kuangalia mazingira ya kuongea na mteja wangu, japokuwa alikuwa ameshanipa maelekezo ya kuweza kufungua kesi mahakamani. Sasa mara ya pili ili kumpelekea mrejesho wa nini cha kufanya, sikupewa fursa hiyo ya kuonana naye. Lakini bahati nzuri familia ikaniruhusu kwamba tuendelee na mchakato wa kufungua kesi na tukafungua kesi mahakamani.
Nani amewakilisha maombi leo mahakamani?
Ni wakili wa serikali, nafikiri anaitwa Titus.
Titus. Asante.
Nafikiri, asante.